Nilipokuwa katika Masjid Qiblatain, kabla ya muhadhara kwa dakika 10 hivi, nilikaa kusali tahiyatul masjid. Pembeni kwangu baadaye alikuwa mtu anasoma Qur'an vizuri. Baadaye aliponyanyua sura akaniona, akaniamkia, akanambia, Sheikh, jina langu ni kadha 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 kadha, nataka nikuhadithie jambo ambalo limetokana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nawe. Naam, jambo gani? Akanambia, mimi nilikuwa siswali, ni asi, lakini hidayah mara yangu ya kwanza kunifikia ni siku niliyosikia CD inasema awwalu lailatin fil qabr. Kwa wenye kufuatilia mihadhara yetu, hii ni CD katika CD za zamani mno, tukielezea usiku wa kwanza atakaoishi mwanadamu kaburini. Experience yako ilikuwaje usiku wa kwanza wa ndoa yako? Kila mmoja anaukumbuka, huu ni usiku muhimu sana, na sisi mashekhe ndo tunaukumbuka zaidi, sio Sheikh Walid? Kwa sababu kuna mambo mengi wanafahamu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Siku nyingine akinialika Sheikh Walid, tutakuja kueleza hayo mengine ambayo tunasema tunayajua mno. Kwa nini umefurahi Sheikh Uthman? Kilichonifurahisha huyu bwana anasema hidayah nilipoipata kupatia CD hii, nilianza kuswali kwa mara ya mwanzo katika umri wangu. Takbir. Kuna watu wanafika umri wa miaka 40, 30, lam yasjudi lillahi sajidatan wahida, hajasujudu, hajaweka bapa lake chini akasema subhana rabbiyal a'la, hajasujudu, hajamkusudia Mola wake kwa ibada. Huyu bwana anasema imefika pahali nimejiuliza nafsi yangu, mimi nitakwenda kusema nini kwa Mola wangu? Anasema akaanza kubadilika pale, akaenda kusoma, akamaliza. Hivi alivyoniambia, anasema amemaliza chuo. CD ile ilikuwa ni chachu kubwa sana kwake ya kufika pahala alipofika. Alhamdulillah, anasoma Qur'an vizuri na amesema amemaliza chuo na amesoma vizuri, amepata hidayah kuanzia pale. Kwa nini nisifurahi kwa habari kama hizi, wakati Mtume anasema la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Anamwambia mkwe wake Sayyidina Ali, wal ibratu liumumi lafdhi la li khususi sabab. Anamwambia aka Mwenyezi Mungu akamuongoza mtu mmoja tu kupitia kwako ewe Ali, ni bora kwako kuliko kupewa ngamia mia au ngamia wengi. Humur jamu ghafir min aljamaa. Amuongoze tu Mwenyezi Mungu mtu mmoja kupitia wewe, wewe uwe ndo sababu, ni bora kwako kuliko ngamia wekundu. Mashekhe hatuna hela, na mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua kwa nini hikma hii kwa mashekhe imepita, anajua mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Hatuna hela sisi, si wachezaji mpira wala sio wanamuziki. Mahela yananing'inia, mtu anayafanyia israfu. Juzi kwa nikitizama habari nisema Mesut Ozil wa player mmoja wa Arsenal kwa mwenzake na Alexis Sanchez, wanasema hatutotia tena saini ya kuongeza mkataba mpaka mshahara wetu uongezwe. Akataja ile tarakimu ya mshahara wanaotaka, paundi sijui laki ngapi kwa wiki, pound sterling ya Uingereza laki ngapi? Amenikumbusha shekhe, amesikia hizi habari. Paundi 300,000, 300,000 pound kwa wiki, kwa wiki, sio kwa mwezi, kwa wiki. Akishakubaliwa kulipwa hizo wataendelea. Ina maana kuna hela nyingi wanalipwa. Wale wenye viwango vya hela kwa pesa za Tanzania wanaweza wakatuambia hizo sijui ni pesa ngapi.
Kwa sababu labda si hatujui sana hela hizo, zinaweza zikawa mshahara wa mashehe wote wa East Africa nadhani. Hatuna hela na watu wanadharau kazi zetu tunazozifanya, wanadharau hizi shughuli ambazo kazifanya Bwana Mtume Muhammad. Na hii kwa taarifa yao, mimi nataka niwaambie kupitia mimbari hii ya Masjid Kichangani, msikiti mkubwa huu kwa harakati nyingi za kidini. Mwenyezi Mungu anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Anasema ni nani mwenye kauli nzuri zaidi? Na kama ana kauli nzuri, huyo ana kazi nzuri kuliko yule mwenye kuita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, anayewaita watu akawaelekeza wakamjua Mola wao. Man ahsanu qawlan minhu, ni nani mwenye kauli nzuri zaidi kuliko huyo? Wa amila salihan, na akatenda mema. Waqala, na akaendelea kusema innani minal muslimin, mimi ni miongoni mwa Waislamu. La nuqallilu min sha'nihim, hatusemi hawa ni watu hawana kazi yote, hawafai. Tunakupigia mfano, sisi hatuna hela wala hatujifakhirishi kwa mahela mengi ambayo watu wanayapapia kwa sababu yao hawa watoto wetu leo, kila mmoja anataka kuwa footballer, kila mmoja anataka kuwa mchezaji mpira. Maanake ukisikia ile hela ni hela za kiwazimu, paundi 300,000 kwa wiki sio mchezo, kwa mwezi ni ngapi hizo? Alafu wengine wanapata zaidi ya hizo. Flus yughayyiru nufus. Lakini sisi kuna pahala tunapata istifada kubwa na tunafurahi na ladha tunaipata. Ladha yetu hatuipati tu katika hela. Ladhatul muslihina fil hidayah, lijue hilo. Ladhatul muslihina fil hidayah, ladha ya wale wenye kusuluhisha na kutengeneza, nao ni duatu na shuyukh na ulama. Ladha yao wanaipata wapi? Furaha yao inapatikana wapi? Ladhatuhum fil hidayah, furaha yao na ladha yao ni hidayah inapopatikana kwa watu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin. Hii dunia ni nini? Ad-dunya dhillun zailun in tabqa laha lan tabqa hiya lak. Dunia ni kivuli, tena kinaondoka haraka sana. Kama ikibaki dunia kwa ajili yako, wewe hutobaki kwa ajili yake, itaondoka tu. Kwa hiyo lal akhiratu khairun laka min al-ula. Ladhatu almuslihin, hapo ndipo inapopatikana ladha na utamu wa wenye kufanya islahi fi dunya. Wa ladhatu alulamai fi tafkir, na utamu na ladha ya wanachuoni inapatikana katika kufikiri na kuwaza, katika kuchambua na kuchanganua masailul fiqhiyya wal ilmiyya. Wanachuoni pale ndio wanapata ladha. Imam Shafi alipoenda kumzuru Imam Ahmad ibn Hanbal, mwanawe alishangaa sana, akamuuliza baba, hadha huwa Shafi'i alladhi akhbartani anhu kathira, huyu ndo mwalimu wako huyu, kila siku unaniambia mwalimu wangu mwalimu wangu, ndio Shafi'i mwenyewe huyu? Sema ndiye. Asema mbona kuna mambo ya ajabu nimeiona. Waznu thaqili ya mtu kama yeye, alim katika wale heavyweight, hawezi kulala usiku kucha bila kusimama akasali angalau qiyamul layl. Leo kalala mpaka asubuhi. Ndio mwanachuoni gani huyu? Mcha Mungu kweli huyu? Imam Ahmad akamuuliza, akamwambia mimi nimeulizwa na mwanangu swali, lazima nikuulize mwalimu wangu. Sasa kwa nini ulipoenda kulala hukuamka kusali qiyamul layl? Mtu mfano wako wewe, yale mema kwake huwa mema zaidi kama faradhi, na yale mambo ya mubah Kwake huwa kama ni madhambi. Wanachuoni mara nyingine hujiharamishia mpaka kucheka kwa sababu ya watu. Akiendesha gari humo matatizo. Kwani shekhe yule, shekhe gani anaendesha gari? Kwa sababu mmezoea kutuona maskini kila siku, kanzu zimechanika huku tunaonekana makalio, na hapa kofia imechanika, kichwa kinaonekana, na koti lenyewe unaliona tu sehemu ya mbele, huku mgongoni kote hakuna kitu, kwa kukaa sana kusomesha watoto. Nguo zimechanika kwa kukaa kwenye majamvi, viatu kimoja buluu kimoja green. Hapo unasema mashaallah, mcha Mungu kweli kweli huyu. Ndio maana mzee mmoja alipojua thamani ya shekhe akawa anamwombea mwanao, akamwambia mwanangu, Mungu akujalie uwe kama mwalimu wako. Mtoto alilia, baba, mwalimu ana kiatu cha buluu na green, kanzu yake imechanika, makalio yanaonekana, kichwani kofia imetoboka kwenye utosi, koti lake ndo kama lile, hali yake ile, hana chochote, hana lolote, unaniambia niwe kama yeye. Astaghfirullah. Watu hawataki hata kuwa kama shekhe, hawataki kutokana na hali zao, hali ngumu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua wapi ameweka kitu chenye maana. Mtume SAW sallam siku moja walikuwa wanapita, walikuwa na masahaba zake, akapita bwana mmoja akawauliza, ma ra'yukum fi hadha, huyo aliopita hapa mmemwona? Ndio. Rajulun ala mawkib, mtu ambaye ana msafara wake anaandamana na watu, mtu mkubwa, mheshimiwa fulani. Wale wakasema, ya Rasulullah, hariyun in qala an yusma, huyu popote atakaposema atasikilizwa. Wa in khataba an yunkah, akioa akienda kuposa pahala popote atapewa mke. Wa in shafaa an yushfa, wa in shafaa an yushaffa, akienda pahali huyu kuwaombea watu radhi atakubaliwa. Wamuona namna alivyo mtu ana shati, mtu mmoja anaonekana mheshimiwa fulani. Kapita muda, Mtume SAW sallam akawauliza tena baada ya kupita mtu mwingine. Mtu alopita sasa hivi anaonekana kama huyo tunayemzungumza, ambaye mzee anamwambia mwanawe uwe kama fulani, mtoto analia badala ya kusema alhamdulillah. Wewe unapita. So wama taquluna fi hadha ar-rajul, na huyu mnasemaje? Rasulullah, hariyun in qala alla yusma, huyu hata akisema hasikilizwi na mtu yoyote, maana hana ishara zozote za kuwafanya watu wamsikilize. Wa in khataba alla yusma la yunka, akienda kuposa pahali huyu si ajabu akatolewa mbio na bakora, haozi apewi. Wa in shafaa la yushaffa, hata akienda kuombea mtu atopewa maombezi yule mwana. Mtume saw salam akasema hadha khairun min dhalika walau malaa al-ardu amthaluhu, huyu wa mwisho huyu mnasema akienda haposi, haozeshwi, hasikilizwi, ni bora kuliko yule, hata wangeijaza dunia mfano wa yule hawezi kumpita huyu, kwa sababu wale wametizama madhhar. Do not judge the book by its cover. Wasema usihukumu kitabu kwa cover yake tu ukaona huyu anafaa au hafai. La, la, ngoja kwanza, kuna mambo fulani fulani ambayo yanahitaji. Sasa huyu mwana huyu aonekana ni mtu wa haya, lakini Mtume kishaambiwa huyu ana mambo. Kwa hiyo msije mkawahukumu watu kwa rangi zao wala kwa mavazi yao wala kwa hali ya maisha wanayoishi kwamba ni bora au ni wadhalilifu. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Faladhatul muslihina fil hidayah, utamu wa watu wenye kusuluhisha uko katika hidayah. Waladhatul abidin fil munajah, madarweshi hao sasa ladha yao inapatikana. Waladhatul abidin Fil munajat, na utamu wa watu wenye kufanya ibada sana ndo madarweshi. Utamu wanaopata pale wanapoongea na Mola wao. Unaweza ukamsikia mtu anaongea na Mola wake akasema huyu amepita maneno hatari, na Mola wao amewaambia zamani, yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'ul layl hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha. Allah hukunjua mikono yake kwa waliofanya dhambi usiku, wakati wa mchana wapate kutubu, na hukunjua mikono yake wakati wa mchana waliofanya dhambi usiku wapate kutubu. Kila wakati anakuandama Mwenyezi Mungu, yuridu an yatuba alaikum. Utamu wa wale wanaofanya ibada sana huupata wakati wa kunong'ona na Mola wao. Ya man yujibu dua al-muttar fi dhulami ya kashifa ad-durri wal balwa ma'a as-saqami qad nama ahlu wafdika 'inda baytika wantabahu wa anta ya hayyu ya qayyum lam tanami in kana ahlu at-tuqa fazu bima amilu faman yajudu ala al-asina bil karami. Mmoja huyo katika madarweshi anasema na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ameenda zake baada ya mishwarun tawil fi ma'siyati llah, kakutana na watu, kazi yake kukaba watu. Kuna watu kazi yao kukaba watu, na huyo alikuwa mmoja, kazi yake kukaba ni qati'u tariq, mkabaji. La ilaha illa Allah. Unaona vituko katika ulimwengu wa wakabaji. Anasema bwana mmoja alikuwa akisafiri katika ardhi ya Hijaz, akakutana na kundi la maharamia. Kundi la maharamia akamwambia, toa kila ulichokuwa nacho upate kusalimika, usitufanye tukapata tabu ya kutafuta kila pahali. Bwana akatoa kila alichokuwa nacho kawapa. Khudhu anni kulla shay'in dharuni arji'u ila auladi ghaniman saliman, niacheni nirudi nyumbani salama, chukueni kila kitu. Asema alikuwa na hela, alikuwa na chakula, alikuwa wakachukua kila kitu, chakula kile wakaanza kula wale maqutai turuq, wana njaa, kapiga chakula. Sasa mmoja wao kakaa pembeni anawatizama wenzake, akawa anashangaa, akamfuata, hana wasiwasi tena, washachukua kila kitu walichokuwa na kitaka wameshachukua. Akamuuliza, lima la tusharik ashabaka fi ta'am, mbona huli nao wenzako? Akamwambia, inni saimun, mimi nimefunga. Mngekuwa mnajua kufunga nyinyi mngeniibia. Na watu wengine, mtu yuko baa, analetewa kuku, anauliza kwanza kachinja nani huyu? Sio mnaleta leta tu hapa, si Waislamu bwana, sio mnaleta vibudu hapa, kachinja nani huyu? Kama huyu ungekuwa unajua kachinja nani, haya hapa ba ungekuja kwanza wewe. Maanake huwezi kunadhifisha kanzu kwa kutumia mkojo abadan, hata siku moja. Sasa ikiwa umefika mpaka hapo unataka kulewa, alafu unauliza kachinja nani? Maanake Muislamu alochinja au mtu ambaye si Muislamu? Mwingine anaingia katika supermarket anatafuta label halal halal, vile vyakula vimepigwa halal halal, hii si halal, hii si halal, anachukua halal, anachukua halal, mwisho anachukua na wine, anapack katika. Sasa wine ni halali, chakula kingine halali anatafuta. Wewe unanitafuta nikuambie nini mtu ambaye mmenipora alafu unasema umefunga? Unafunga nini? Akaambia, mimi pamoja na kwamba nafanya kazi hii, Lakini nauacha mlango mmoja kati yangu na Mola wangu, wakati wowote niingie nikamtafute Mungu wangu, sio nafunga milango yote. Hata kama naasi, lakini Mungu namjua. Mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia mlango huo ni upite, na Mungu akimjalia mtu anarudi kwa Mola wake. Sasa karudi mmoja katika qutai turuq, akaenda zake Makka. Kufika mbele ya Al-Kaaba, fataallaqa biastari al-Kaaba, ametaallaka, amekamata ile nguo za Al-Kaaba, ukuta ule, analia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kijana, usikate tamaa. Aya ametusomea hapa, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Kijana, usikate tamaa, usiseme mimi hata Mungu hawezi kunisamehe tena kwa niliyoyafanya mimi, niacheni tu, nimefika katika no point, no return, siwezi tena, point of no return, nuqtatu la auda, siwezi kurudi, bora niendelee tu. La, hata kama ulikuwa nani, rudi kwa Mwenyezi Mungu, Allah atakupokea. Hata ulikuwa maarufu kwa maasi, Ibilisi hajawahi kuyafanya, umeyafanya wewe, rudi kwa Mwenyezi Mungu, Allah atakupokea. Ametaalaq, anamuita Mwenyezi Mungu, anasema ya man yujibu du'a al-muttarri fi dhulami, ewe mwenye kuitikia mwito wa yule aliyesongeka na dhiki akakuhitaji, ukamuitikia dua yake katika kiza, miongoni mwa viza vya ulimwengu, kiza tororo, hakuna mwangaza, lakini unanisikia. Ya kashifa dhur, ewe mwenye kuondoa madhara, shida, walbalwa, na balaa mbalimbali, maa saqami, pamoja na maradhi, niondolee hayo. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, mwelekee Mwenyezi Mungu, sema naye. Utamu unapatikana hapo katika kuongea na Mwenyezi Mungu. Almunaja, qad nama ahlu wafdika, wageni wako ya Rabbi wamelala. Amenyanyuka usiku, wale mahujaji wengine wamelala, anawaambia qad nama wafduka haula baitika, pembezoni mwa nyumba yako ya Rabbi wageni wamelala hawa, watu wamelala hapa, kila mmoja anakoroma. Wa anta ya hayyu ya qayyum lam tanami, lakini wewe najua hulali. Mwenyezi Mungu halali, ndugu zangu. Inna Allaha la yanamu wala yanbaghi lillahi an yanam, sio sifa yake, sio sifa yake. Yuko macho wakati wote. Angekuwa analala, kuna wakati watu wangemhitajia hapatikani. Kuna bwana mmoja anaabudu masanamu yaliyochongwa. Siku moja Mungu wake amevunjika, ikabidi aende kiwandani kutafuta Mungu mwingine. Kafika pale, oh bwana, nimekuja nichongee tena Mungu wangu. Kaambia nipe dakika 5, kaa pale msubiri. Kakaa pale dakika 5 anamsubiri Mungu wake. Yule jamaa mchongaji kamkanyaga baina ya miguu yake miwili ili apate kutoa nakshi, pua, macho, ili amchonge vizuri. Mungu anakanyagwa baina ya miguu miwili, na we unaona unamsubiri Mungu wako kwenda kufanya ibada. Sasa zile dakika 5 zile za kumsubiri na 10 zile, ukiwa na matatizo utaelekea wapi kama Mungu ndo unamsubiri pale? Lakini wewe hulali ya Rabb, Mungu wetu halali. Musa anamuuliza, ya Rabbi ala tanam, Rabbi vipi hulali? Niambia Musa, hebu chukua glass, hebu chukua kopo, tia maji. Kachukua kopo na maji, kakaa. Mwenyezi Mungu akampa usingizi Musa, kopo likadondoka na maji yakamwagika. Akamwambia Musa, umeona nini? Akasema basi ingenipata usingizi mimi mbingu zingekuangukieni juu ya vichwa vyenu, ningekufa nyote. Sasa ingekuwaje tena? Hapa hakuna kulala. Hiyo si sifa yake Mwenyezi Mungu, hii ni sifa ya udhaifu tuliokuwa nayo sisi. La yanam, sio kulala tu. A'dhamu Ayatin fil Quran inasema Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sio kulala tu, ile pepezi, ule kusinzia, ile kusinzia Allah subhanahu wa ta'ala hakumpati, hasinzii. Bali kujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bas qad nama wafduka haula albaiti muntabihan wantabahu, na wengine wameamka kama mimi. Wa anta ya hayyu ya qayyum lam tanami, lakini wewe hulali ya hayyu ya qayyum, ewe ulo hai mwenye kujisimamia mambo yake mwenyewe. Sasa anamwambia in kana ahlu tuqa fazu bima amilu, ikiwa wacha Mungu wamefaulu kwa matendo yao mazuri walioyatenda, faman yajudu ala alasina bilkarami, sisi tulokuwa asi sana twende kwa nani? Sisi wenye madhambi makubwa tukimbilie wapi? Jawabu, fafirru ila Allah, nyote kimbilieni kwa Allah, nyote ni wa Allah na Allah atakubali. Inna Allaha yaqbalu taubata an ibadihi ma lam yugharghir, kama jua halijenda likachomoza kutoka magharib likarudi mashariki, bado mlango wa toba umefunguliwa. Usikate tamaa we mama, usikate tamaa baba, usikate tamaa kijana, usikate tamaa, rudi kwa Allah. Na Mwenyezi Mungu anafurahi sana kuliko yule mtu aliyesema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Mwenyezi Mungu furaha yake huwa kubwa sana kuliko ile furaha ya yule wakati wewe unarudi kwake. Mwenyezi Mungu anasema alima abdi annahu la yaghfiru dhunuba illa ana, mja wangu amejua kwamba hakuna mwenye kusamehe madhambi haya isipokuwa mimi, na mimi namwambia. Na ndio maana ikaletwa siri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukisoma hizi aya unaipata aya imewekwa pale katikati kati ya ayatu siyam. Allah anasema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, ila akhir al-aya. Kwa nini aya inayozungumzia saumu mwanzo, aya inayozungumzia saumu mwisho, katikati kumechomekwa aya inayosema wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi waambie niko karibu? Hii haihusiani kabisa na kufunga, ina uhusiano mkubwa kwamba wewe uliyefunga hasa ndo wakati wa kunong'ona na Mola wako, lianna lisaimi da'watun la turad, mfungaji ana dua hairudi. Je, umeshaitoa hiyo dua kuanzia ufunge? Unataka nini? Mungu akufanyie nini tena? Mungu akupe nini tena? Jitahidi mambo haya uyafuatilie vizuri, uyatumie ili ufaidike nayo. Basi mmoja anamwambia Mwenyezi Mungu, in kana ahlu tuqa fazu bima amilu faman yajudu ala al-asina bilkaram. Mwingine kule naye anamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi ayuha almaqsudu fi kulli hajatin ashku ilayka ad-durra faqbal shakawati. Ya Rabb, ewe mwenye kukusudiwa katika kila haja na kushtakia, niondolee nilokuwa nayo, niondoshee mizigo iliyonikabili. Kubali shakwa ninazoleta kwako na matatizo ninayokushtakia, yapokee ya Rabb. Na huyu mwingine naye anaongea na Mola wake, munajat, ndo furaha inapatikana pale, ladhatul abidin. Faqbal shakawati ataitu ilaika bi amalin qabihin radiin, Ya Rabbi, nimekuja amali yangu ni mbovu, mimi sina chochote cha kuringia katika mambo makubwa. Ataituka bi'amalin qubahin wa radiatin, nimekuja na amali mbovu chafu, sina mimi cha kuringia kwamba nitapelekwa pahala pazuri kwa amali hizo. Lakini anasema wama fil wujudi abdun jana kajinayati, na hakuna katika watu aliyefanya makubwa kama niliyoyafanya mimi. Anakiri kwamba nimekukosea ya Rabb. Wal iqraru sayyidul adilla, na mtu akishakiri yeye tena hakuna dalili yoyote ambayo unataka tena. Kishakiri kwamba nimekiri, i'taraf, ameitarifu kwa Mola wake. Sasa anasemaje mwisho? Wama fil wujudi abdun jana kajinayati atahriquni binnari ya ghayata almuna aina rajai fika aina mahabbati, unanichoma na moto ya Rabbi. Atahriquni binnari ya ghayata almuna, ewe ambaye upeo wa matarajio ni kwako wewe, ile fikra yangu yote ninayemtegemea ni wewe. Ghayata almuna, furaha yangu yote najua inapatikana kwako, hope kubwa nilokuwa nayo ni kwako. Atahriquni binnari ya ghayata almuna, unanichoma na moto. Aina rajai fika, iko wapi hope yangu, matarajio yangu? Aina mahabbati, yako wapi mapenzi yangu kwako? Ya Rabbi, anayekupenda utamchoma. Ya Rabbi, anayekutegemea utamchoma na moto. Anambembeleza Mwenyezi Mungu kwa lugha nyingine, usinichome ya Rabbi, nina mapenzi kwako nakupenda. Mimi ni mmoja katika watu wanaopata ladha wakati wa kunong'ona na wewe, nasema na wewe. Kiingia katika sala ukisema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anakujibu athna alayya abdi majjadani abdi, yote hayo saalani abdi hadha baini wa baina abdi wali abdi ma saal, yote Mwenyezi Mungu anakuambia mimi nakusikia, unaongea na mimi kila kitu na nakujibu. Ladhatul abidina fil munajat wa ladhatul asqiya fil ihsan, na ladha ya wale wenye kufanya mazuri katika pesa walizopewa na Mwenyezi Mungu wakawa wakarimu, ladha yao ni kufanya ukarimu kwa watu. Kuna watu ndugu zangu wanapata ladha kwa kutoa hela zao kwa ajili ya kuwafanyia watu ihsan, ndio utamu unapatikana hapo. Al-Imam Al-Layth ibn Sa'd anasema law ya'lam al-munfiq aljazaa alladhi yajiduhu indama yunfiq lakana farhatu almunfiq a'zamu min farhati almu'ta. Angelikuwa mtoaji anajua malipo ya kile anachokitoa, ingekuwa furaha ya mtoaji ni kubwa kuliko furaha ya mpokeaji. Leo kati ya anayepewa na anayetoa, nani huwa na furaha sana? Anayepewa. Anayepewa kwa sababu mashallah, Ramadhani mwaka huu imeingia vizuri, nini 200,000. Furaha yako kwa kuwa umepata siku ile. Yule aliyotoa hana furaha, na saa nyingine huenda pembeni akajuta, da, wamenihamasisha tu pale, lakini nisingetoa chochote. Angalia 200,000 zangu zimeenda bure. Anaona eti zimeenda bure, nimetoa tu pale. Kuna mgeni Othman Maalim kaja pale tena katupa aya zake pale, nikaona bora nitoe, lakini ndo amenitia hasara kweli kweli. Lakini mpewaji amefurahi. Hii yote ni kwa sababu wale wenye kutoa hawajui kile wanachokipata. Lau Mwenyezi Mungu angewafungulia ingekuwa mambo makubwa. Ndio Laith ibn Sa'd katika biashara yake ya asali, jahazi limekuja limetia nanga, ndani yake kuna baramil min al-asal. Imekuja kibibi kizeri, anasema naomba jurratu asal. Saad anaambia hapana, hamna asali, jurratu, kikopo changu hichi half lita. Labda macho macho. Baada ya muda akamwambia mfuate huyo bibi, angalia location ya nyumba yake. Mfuata bibi, akamjua nyumba yake iko pahala fulani, akarudi kwa Saad, akamwambia chukua pipa moja mpelekee. Ajaban ya Saad, kwa nini Laith ibn Sa'd alikuja mwanamke yule anakuomba jurra, umemnyima, sasa hivi nampelekea pipa zima.
Sema naam, kwa sababu yeye aliomba kwa kadri ya uwezo wake na sisi tumempa kwa kadri ya uwezo wetu. Tunajua nini? Tunajua nini thamani ya kutoa. Sisi tunatoa kwa kadri ya uwezo wetu. Ndugu zangu, kuna mtu anakuja anakuambia, bwana, nimekuja kwenye darsa hapa lakini sina nauli ya kurudi, ninakaa huko Mbezi, naomba shilingi 500 tu ya nauli. Mtu anatoa pochi lake limejaa 10,000 10,000, alafu anachakura. Hamna bwana, 500 hamna. Alafu anamuonyesha hamna bwana, bahati mbaya, bahati yako mbaya. Wewe umeombwa 500 ndio unataka kutoa kweli 500 kweli? Pochi limevimba hivyo. Wewe una uwezo wa kutoa zaidi ya hizo, mpe zaidi ya hizo. Hiyo hayo ndio mafundisho ya hawa watu. Kama yeye kaja kuomba lita moja au nusu, sisi tumempa pipa zima kwa sababu uwezo wake yeye wa kuomba ni pale, lakini uwezo wetu sisi wa kutoa ni zaidi ya pale. Toa zaidi ya uwezo wako. Mwenyezi Mungu haamiliani na sisi kwa vipimo tunavyovifanya sisi. Ndio maana anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anawalipa wenye kufanya subra ujira wao bila ya hisabu. Ujira mkubwa unapata kwa kusubiri, subra. Na hii ni darsa kubwa tunayoipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii kukaa na njaa masaa 13 sio kukaa na njaa bure, ukavumilia ni subra. Kwa hiyo unapata malipo ya subra, na malipo ya subra Allah ni sawasawa na kukupa open check. Nikupa open check kwa maana kwamba andika tarakimu unazotaka mwenyewe pa. Unashinda ule mshahara wa wale wachezaji wa Arsenal wanaotaka, unaweka mwenyewe moja na maziro maziro yafuatane hata yafike Mbezi Beach, Allah atakupa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu sio tajiri, ni mkwasi, ghaniyul aghniya, atakupa bila hisabu. Ndio maana walioyajua haya walikuwa wakivumilia. Maamun mwenyewe yuko katika shamra shamra, amealika wageni wake, anawaambia waoshe mikono waheshimiwa hapa tule. Kaja jaria, kaja mtumishi wake, kadondosha bakuli la biriani juu ya kichwa chake na nguo msafi mwenyewe, mchuzi wote umemdondokea kichwani, hasira imempanda. Lakini angalia, mtumishi alikuwa anasoma Qur'an vizuri, akamwambia ya sayyidi, inna Allaha yaqulu wal kadhimina alghayz. Mwenyezi Mungu anawaambia watu, nyinyi waumini wenye kuzuia hasira zako, yani zuia hasira. Najua umekasirika mbele ya wageni wako, biriani yote imedondoka juu ya kichwa chako, vumilia, zuia hasira zako. Maamun kama huyu amenipata kweli, hapa ndo pahala penyewe. Kamwambia kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira zangu. Kamwambia bado ya sayyidi, wallahu yaqulu wal afina anin nas, Mwenyezi Mungu anasema na wenye kuwasamehe watu nisamehe. Maanake usije ukazuia hapo hasira, sasa tutaonana wakiondoka wageni. Wakiondoka wageni mimi na wewe nisamehe. Baada hapa tena kusiwe na kitu. Akamwambia afautu anka, nimekusamehe. Akamalizia akamwambia wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu barakallahu anawapenda watu wenye kufanya wema. Amemalizia na hiyo. Hey, akamwambia basi anta hurrun liwajhi llah, kuanzia leo uko huru, si mtumwa tena, nenda zako. Huo ndo wema ambao naweza nikaufanya. Muislamu akichokoza kidogo tu katika aya anakwenda, akikumbushwa kidogo tu anakwenda. Aya ile imekuja, kila kipengele amekifanyia kazi, anajua nini maana ya subra. Huyu Maamun ana mambo makubwa. Siku moja anamuita mfanyakazi wake, ya ghulam, ya ghulam, ya ghulam. Mfanyakazi wake akashtuka, akamwambia ila kam ya ghulam, kila wakati ya ghulam, ya ghulam. Ghulam nini bwana? Ala yanbaghi li ghulamin an yakula au yashrab au an yanam. Huyu mtumishi hafai kula, huyu mtumishi hafai kunywa, hafai kulala. Kullama kharajna min indika tasihu ya ghulam, ya ghulam, kila tukiondoka unaita tu wewe. Kuna watu wengine wafanyikazi wao ndio hivyo hivyo, mpaka mfanyikazi anagoma, ghulam gani hizi? Maamun. Hadithi hii anaisimulia, kisa hiki anakisimulia Abdullah ibn Tariq.
Abdullah ibn Tahir anasimulia, anasema fanadhara al-ma'mun ilayya, alipoambiwa hili hatufai kula sisi, hatufai kupumzika, fanadhara ilayya al-ma'mun, akanitizama, sema wallahi ma shakaktu fi an ya'murani bidarbi unuki, sikuwa na shaka ataniambia kata shingo ya huyo mtu. Mimi ananijibu hivi mbele ya waheshimiwa hao, kata kichwa chake. Anasema sikuwa na shaka atasema hivi. Akasemaje? Akasema wallahi innal abda idha ahsana akhlaqahu saa akhlaqu khadamihi, mtu anapokuwa na tabia nzuri watumishi wake wanakuwa na tabia mbaya. Wa nahnu la nastati'u an nusia akhlaqana linuhsina akhlaqa khadamina, na sisi hatuwezi kuzifanya mbaya tabia zetu ili tuzitengeze tabia za wafanyikazi wetu. Hatuwezi, tutavumilia tu. Subra, subra, subra ni kitu kikubwa. Ladha ya wale wenye kufanya ibada ni katika kunong'ona na Mola wao. Mmoja ananong'ona na Mola wake anasema, qasadtu baba raja wannasu qad raqadu wabittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibati ya man alayhi likashfi ad-durri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu laqad madadtu ilayka yadi bidhulli muftaqiran, mpaka mwisho anamuomba Mola wake. Lakini ladha ya hawa wenye kutoa ni pale wanapofanya ukarimu kwa watu. Waladhatu li'am al-adha, waladhatu li'am al-adha. Man huwa al-laim? Laim ni mtu aina gani? Kwa Kiswahili fasaha tuseme laim, mjinga, mtu mjinga. Ladha anaipata wapi? Fil adha, anapokuudhi wewe anaburudika. Kuna watu ili afurahi apate ladha akuudhi wewe, leo nimempata kweli kweli. Nini? Amekuudhi, amekutengezea mikakati mpaka umefika pahali umeudhika. Kuna watu wanapata ladha kwa kukuona wewe umeudhika kweli kweli. Hawa ndio watu liam. Wama aktharahum, ni wengi walioje, wamekuzunguka kila pahali. Yatarabasuna bik, wao wanakumulika na wanatafuta njia zozote wahakikishe wamekuingiza pahali ambapo umekereka. Wapo watu aina hiyo, na usishangae ukawa unafuatwa fuatwa tu nyuma nyuma na watu, upate kujua tu kila pahali unapokwenda, unapoingia, unachokifanya, unafanya shughuli gani. Alhasil ifike pahali wakukere, wakuudhi. Ladhatu liami fil adha wa ladhatu dhalina fil fasadi wal ighwa, na ladha ya wale waliopotea, watu waovu, ladha yao ni katika kupoteza watu. Wewe ukipotea ndio furaha yao. Hii dunia hii kuna watu mahusus kazi yao ni kutengeza vitu vya madhara tu kwa watu. Wewe ulisikia wapi mwanamume akaolewa na mwanamume mwenzake? Hawa wanawake wamekufa, wamekwisha. Tena wengi mpaka wanalalamika sasa, jamani, njoni mtuoe, oweni. Wengine wanalalamika sasa, bwana ongezeni wake, msing'ang'anie mke mmoja. Wanasema, wanawalilia ulama, waseme toeni fatwa kuwahimiza watu wenu vijana waongeze wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Wanalia wanawake wenyewe. Mwanamke anaona haya, hawezi kuja kukwambia bwana nioe, isipokuwa wachache. Nyinyi ndio mtafute njia za kuwastiri hao. Leo tunaambiwa hawa wanawake, pamoja na kwamba wenyewe wanalia kwamba wanakaa wajane hawana waume, eti tunaambiwa tuoe wanaume wenzetu. Na mtu ana fakhari yake, hey, this is my wife. Anamuintroduce mwanamume mwenzake, this is my wife. Kitendo ambacho hata wanyama hawafanyi. Ulimwona kuku anampanda kuku mwenzake mwanamume, lini uliona? Au mbuzi? Hivi vitu Viko mpaka kwa wanyama. Mwenyezi Mungu amewaumbia nyinyi wanaume wanawake, na amewaumbia wanawake wanaume. Kinyume chake tena hapo unatafuta ugomvi mkubwa. Ndio mmoja aliona kundi la wanawake linakwenda, akasimama kwa ajabu, amependezwa namna kundi lile linapita. Mungu ameumba kila aina, akasema subhanallah, nisau shayatin khuliqna lana, wanawake ni mashetani, lakini Mungu amewaumba kwa ajili yetu. Yani ameshachukuliwa, ametaallaq. Na kutaallaq ni moja katika daraja tano za mapenzi. Lazima ugande kwanza, hii unaganda kwanza katika yale ambayo Mungu ameyaumba kwa wanawake, taalluq, alafu inakwenda na nyingine na nyingine na nyingine. Hizi namwachia Sheikh Changwalu, atakuja siku nyingine atawaeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni nyinyi, lakini sema shayatinun khuliqna lana. Anasema a'udhu billahi min sharri shayatin, na Mungu aniepushe na shari za mashetani. Yule mwanamke akarudi mmoja wao akasema, bali nisa'u rayahinun khuliqna lakum wa kullukum yashtahi shumma rayahin, bali wanawake sio mashetani, ni merehani, ni miti yenye kunukia, na nyote mnataka kila mmoja aubusu mrehani. Hakuna mwanamume ambaye yastaghni anin nisa, eti anasema mimi nitabakia tu hivi hivi, sitaki mke, sitaki chochote, nitabakia. Hapana, kuna baadhi ya maradhi hupoi mpaka uoe. Nenda hospitali zote utamaliza, uponi. Na kama kuna mtu hapa ana mwanawe wa kiume ameshatibu kila pahali, lakini anaona haponi, muozeshe mke, atapoa. Na kuna mtu hapa ana mtoto wake wa kike, sijui ana marohani, ana majini, ana subiani, ana jini nani, kama haponi kwa kila dawa ulizompa, mwisho wake muozeshe mume, atapona tu huyo. Kuna baadhi ya maradhi mpaka uolewe au uoe ndio upone. Hayaponi kwa Panadol wala hayaponi kwa drip. Ndoa Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyofanya mambo yake. Kwa hiyo ndani ya ladha ambayo watu wanazipata, kila mmoja kuna mambo yake ambayo anayapata, lakini wale wenye kupoteza watu wakiona ulimwengu sasa, wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana, hii ndo ladha wanaipata na furaha yao iko katika kuwapoteza. Ndio Allahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu ay an tanharifu. Ladhatu al-abidina fi al-munajah wa ladhatu al-ulama fi at-tafkir wa ladhatu al-muslihina fi al-hidayah wa ladhatu al-askhiya fi al-ihsan wa ladhatu al-li'am fi al-adha al-ilm wa ladhatu al-ashqiya fi al-mushakasa. Na utamu wa watu wenye maasia na madhambi wakawa maradhi katika nyoyo zao na uchafu. Wenye maradhi ya aina hiyo, ladha wanayoipata ni katika maasi tu, wanaona raha wanapomaasi Mwenyezi Mungu. Na wengine hutangaza sasa, mke naye mimi lakini sina furaha naye, furaha yangu mimi nipate mke wa nje, mwanamke. Furaha yangu ladha yake ni katika mambo tofauti kabisa na yale ambayo mtu wa kawaida furaha anaipata pale. Wewe unatakiwa kubadilika ndugu yangu, usiutii moyo wako na shahawa zako katika kila jambo ambalo unakupeleka. Mwenyezi Mungu atufungulie sisi tuone kheri na tuione shari, kheri tuifuate na shari tuiepuke. Vijana, natoa wasia wa mwisho hizi dakika 5 zilizobaki, na wasia wangu hasa kwa wale ambao wamejaliwa kupata vyeo na position mbalimbali katika jamii, watu ambao wanakusudiwa na watu, wanasikilizwa na watu, wamsome sana Bwana Mtume Muhammad, waone alikuwaje katika uongozi. Maana katika kuongoza japo watu watano kuna tabu kubwa sana.
Lakini tabu itaondoka ukimjua Mtume alikuwa kiongozi aina gani. Hapa ndipo utakapomwona, na hasa ingia katika Suratu Ali Imran uangalie zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifichua baadhi ya mambo kutoka kwa baadhi ya waumini. Sema walaqad sadaqakum Allahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhu minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhu liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu ghafurun halim. Aya hizi Abdullah ibn Mas'ud anasema wallahi hatukujua kama miongoni mwetu kumbe kuna watu wanatoka pamoja na Mtume lengo lao ni dunia, mpaka Qur'ani ilipokuja kufichua ya minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Mumo miongoni mwenu wanataka dunia na wengine wanataka akhira, wao pia. Ndio maana ukakuta kaeni hapa kwenye jabali msishuke, mahma intasarna am huzimna, asiondoke mtu. Wote wakaacha jabali isipokuwa wachache wakashuka. Kipigo kikubwa kilichopatikana pale hakisemeki mpaka leo athari yake. Lakini baada ya pale tena Mtume sala salam anaambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Pamoja na yaliyotokea, kwa sababu picha hii ya kuambiwa kaeni pale alafu msikae, Sheikh Walid akisema kitu, fanyeni kitu fulani, alafu mtu asifanye, hili litaacha athari kubwa sana kwa msemaji, kwa Sheikh. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume, la tatruku aljabal, na msisitizo. Abdullah ibn Jubair anaambiwa na Mtume, hili jabali hapa msiondoke, hata mkituona ndege wanatunyanyua, kaeni pale pale. Kuna zaidi ya hivyo, lakini watu wameshuka. Hakuna watu wewe ambao wanavunja amri yako. Wale watu ambao wako na wewe ofisini, wewe ni waziri serikalini, wewe ni rais, wewe ni kiongozi, hakuna watu wanavunja amri yako. Mtume alivunjiwa amri, alidili nao vipi? Litaamal nao vipi? Masomo makubwa. Wakashuka tena, sio kushuka tu, katika vita alivyopata tabu Mtume, vita vya Uhud, uso kapasuliwa, meno yakavunjwa, kaanguka ndani ya shimo, ikaenea ameuawa, watu wakafa, na wengine wakauana kwa panga zao wenyewe. Kwa lugha ya vita sema nirano sadiqa, ile bullet ya rafiki ya mtu wangu inaniua mwenyewe kwa ule mbabaiko, upanga wa Muislamu unamwingia Muislamu mwenzake, watu hawajui. Kwa babaiko lilotokea pale, ikawa mshike mshike, Mtume saw salam akawa anawaita halumu ilayya, halumu, njoni, sijafa, njoni, mimi ni mtume wa kweli. Kusikia hiyo sauti watu wakarudi. Nasema Muhammad, ungekuwa fedhuli siku uloita singerudi hata mmoja. Ndio maana nasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik, hata asingekuja ungekimbia tu. Watu walitoka pale Uhud, stage ya kwanza Madina town, lakini waliposikia mtume anaita watu wakarudi, wakaungaunga tena mtume juu ya jabali pale, wakarudi, hali ikawa shwari. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia fa'fu anhum, wasamehe, wastaghfir lahum, waombee msamaha, fa idha washawirhum fil amr. Tena si ulikuja hapa uliwashauri wewe wasije hapa, mupigane kule kule Madina town, lakini shababu wanasema la ya Rasulullah, sisi tuna nguvu, watasema sisi ni waoga, twende. Ukachukua raia, ukatumia wingi wape, mmekuja hapa sasa. Isiwe sababu kwamba je, mmeona ushauri wenu mlionishauri haya ndio limetokea, ikawa ni sababu ya kutoa shauri tena. La, washawiruhum fil amr, endeleeni kushauriana tu. Waislamu amruhum shura bainahum, Fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Na wahusia hilo wale ambao wako katika sehemu ambayo yoyote anaona kwamba nyuma yake kuna watu wanaweza wakamsikiza, anaweza akaamrisha, anaweza akakataza. Amsome sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apate kuongoza wenzake vizuri. Jambo la pili la mwisho, ukikasirika sana usitoe hukumu. Ukiwa katika hasira sana, jiepushe sana kutoa hukumu. Maana wewe unaweza ukatoa hukumu kwa sababu wewe ndio manager pale kazini. Sio kuanzia leo huyu simtaki kumuona hapa, futeni kazi. Na mara nyingine ni jaji, wewe unaweza kuwa mahakama, mnyongeni wewe, ukatoa hukumu za ajabu ajabu. Ukijiona tu una hasira sana, jitahidi usitoe hukumu. Kama wewe ni baba, kama wewe ni nani, mtu yoyote ambaye unafikia pahala watu wanakuhusu, wanakutegemea katika baadhi ya mambo, ushauri na hukumu. Ukiwa na hasira sana usitoe hukumu. Na ukifurahi sana usiahidi kitu. Ukiona furaha sana usitoe ahadi, utakuja kushindwa kuzitekeleza ahadi, kwa sababu ile furaha inakupeleka mbali sana. Itakuja yale do, najuta mimi kuahidi kitu fulani fulani fulani. Hasa hii unapokuwa nyumbani na mke wako, na kuna wanawake wengine wameshawasoma waume zao, wakimwona na furaha furaha tu, ambia lile shamba kule si niandikie mimi, lile lako tu, kwa sababu ana furaha. Na wanawake wameshajua hivi vitu, madai yao mengi yanakuwa pale wanapoingia katika sehemu fulani fulani. Basi Mwenyezi Mungu atutatulie haya matatizo tupate kuona ukweli ili tufuate. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla.